1. Kwa sababu ya muda itabidi tufanye iwe part 1. Ndio tujifunze machache tumalize wakati mwingine. Kumfuata Kristo, kumfuata Kristo, kumfuata Kristo. Nataka tuweze Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama neno la himizo ni kwamba kabla sijaanza kufundisha, kwenye malengo yako ni vyema kuwa na lengo, kuwa na focus. Kuwa na focus katika kuomba kwako, kuwa na focus katika kanisa lako la mahali, kwamba ungependa kanisa lako liweze kufika wapi. Haleluya.
Amen.
Usikuja tu kanisani kwa sababu ya kuongozwa. Kuja kanisani kwa ajili ya kuwaongoza wengine na we bado unaongozwa. Haleluya.
Amen.
Kuja kanisani ukiwa na lengo la kufikia watu wengi, kwamba kanisa langu la mahali ningependa tuweze kufikia watu wengi. Haleluya. Si swala la kusema nataka kanisa langu lifikie wengi na wewe uko miongoni wao, ni kanisa langu la mahali nataka tufikie watu wengi.
Amen.
So kuwa na focus, kuwa na picha, tafakari, fikiri zaidi kwa ajili ya kila ambacho unataka kanisa lako likaweza kufikia. Huo ukubwa, huo umbali ndio maono, ndio kila ambacho unataka tuwe. Haleluya. So ni vizuri kila mtu kwenye maisha yake anataka awe.
Hallelujah.
Unajua kanisa ni mwili wa Kristo. So lazima uwe na focus, lazima uwe na mtazamo kwamba ningependa kuwa hivi. Haleluya.
Amen.
So ni ombi langu kwamba tuwe na juhudi kwa kazi ya Mungu, tuwe na juhudi kwa kutaka kazi ya Injili iweze kufikia watu wengi katika kanisa letu la mahali. So nataka tujifunze kuhusu kumfuata Kristo. Tuelewe jambo la kwanza kwamba Mungu haleti maelekezo mapya. Mungu haleti maelekezo mapya. Mungu haleti maelekezo mapya. Ndio watu wengine kupitia maneno yao na matamshi yao ama kuomba kwao utasikia kwamba kuna jambo jipya Mungu anatenda kwenye maisha yako. So unashangaa tena ni jambo gani mpya Mungu anatenda wakati tayari ameshafanya. Haleluya. Kila kitu ambacho Mungu alikusudia ndani yetu amekiweka ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Kila Mungu alikusudia toka mwanzo amekiweka ndani yetu. So hakuna nguvu mpya tunahitaji, hakuna neno lingine jipya ambalo ama maelekezo mapya tunahitaji kwa Mungu. Tayari ametuelekeza katika neno lake. Haleluya. Ni sisi kuweza kujiainisha katika neno la Mungu.
Hallelujah.
Ni sisi kuweza kujitiisha katika hilo neno la Mungu. Haleluya. Ni sisi kupokea kila ambacho tayari Mungu amekiweka ndani yetu.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Unajua ingekuwa kwamba tunaomba Mungu atupatie, ningesema kwamba watu wengi, kuna baadhi ya watu wangekuwa wameshapewa mambo mapya na wengine hawajapewa. Kwa sababu kuna watu wanaomba kukuliko. So kulingana kuomba kwao na bidii na juhudi zao wangekuwa wamepata mambo ya rohoni mengi ambayo wewe bado hujapata. Lakini tunapata kwamba kila kitu tunacho. Kama ni kunena kwa lugha na uneni kwa lugha, haina maana kwamba hauwezi nena. Unaweza kunena kwa lugha lakini wewe bado ndio hujaanza. Haleluya. Kama ni kutoa neno la hekima, neno la maarifa, kama hautoi, haina maana kwamba huwezi ukatoa.
Hallelujah.
Haina maana kwamba hauna, unacho ndani yako. Haleluya. Ni kama vile tunda la Roho.
Amen.
Tunda la Roho ambao ni upendo tunao tayari ndani yetu. Na ni kila muamini. Tunao huyo Roho Mtakatifu anayesalisha. Haleluya. So Mungu haleti maelekezo mapya.
Hallelujah.
Ni kile amekuwa ukisisitiwa kufanya. Anasema Mungu haleti maelekezo mapya, bali ni kile umekuwa ukisisitisiwa. Haleluya.
Amen.
Yaani kila ambacho tumekuwa tukisisitiza kwako kuweza kukiona, kuweza kukitazama katika neno la Mungu ndani yako. Haleluya.
Hallelujah.
Ni kila ambacho umekuwa ukisisitiziwa kufanya. So tumepokea maelekezo, tumeshapokea maelekezo ndani yetu. Tumepokea maelekezo ndani yetu. So tunakosa mwendelezo wa kutii pasipo kushurutishwa. Haleluya.
Amen.
Waamini wote wamepokea maelekezo ndani yao, lakini wanakosa mwendelezo wa kutii pasipo kushurutishwa. Tuko pamoja?
Amen.
Wewe unaelewa tu, waamini wanataka washurutishwe ndio wafanye, ndio waone kilicho ndani yao. So Tumepokea tayari ndani yetu, tumepokea maelekezo ya Mungu, lakini tunakosa mwendelezo wa kutii pasipo kushurutishwa. Yaani mtu anakosa mwendelezo wa kutii neno la Mungu ndani yake, anataka ashurutishwe. For example, kwa mfano tunasema tayari tumesamehewa, so tumesamehewa milele, lakini utakuta mwamini ambaye amefundishwa msamaha wa milele bado anakaiti, anakosa kutii hicho, anakosa kuamini katika hicho, bado anaomba rehema. Haleluya!
Amen.
So inabidi tuendelee kusisitiza, tuendelee kusisitiza, tuendelee kushurutisha, tuendelee kukisema hicho hicho, angalau ndio watu wafanye nini? Waweze kukitii. Haleluya!
Amen.
Mwamini, tuelewe kwamba mwamini si mtoto mkaidi, bali ni mtiifu. Mwamini si mtoto mkaidi, bali ni mtiifu. Maana hatuna roho ya ukaidi ndani yetu, tumepokea roho ya utiifu. Haleluya!
Amen.
Kama Kristo alivyotii mpaka mauti, nasi tumepokea roho ya utiifu ndani yetu. Utiifu ndani yetu. So kutii ni mwendelezo. Kutii ni jambo la mwendelezo. Kutii ni jambo la mwendelezo. Kutii ni jambo la mwendelezo. Mfano, tuangalie mfano wa jeshi, namna wanavyofanya nini? Wanavyokuwa watiifu. Tunaona mfano wa jeshi namna wanavyokuwa watiifu. Utii huu sio kushurutishwa. Haleluya.
Amen.
Unajua waamini wanataka washurutishwe ndio watii. Lakini inapeana mfano kwa jeshi. Unaelewa jeshi bila ambavyo wanafanya kazi yao. Wanafanya bila kushurutishwa. Haleluya.
Amen.
Wanafanya bila kushurutishwa, wanatii kila ambacho wamejifunza. Tuko pamoja?
Mm-hmm.
Ndio unaona hata wakati rais alikuwa anakakua kurita leo kulikuwa na utiifu. Hao watu wanakuwa wamesimama flat. Kama ni kutembea miguu inaenda flat. So si kitu ati wa kuangalia ndio ufanye. Nilikuwa nikiona vile ndege zilikuwa zinafanya zinapita huko juu angani kwenye matarakate ya leo zikipinduka hivi zikipinduka hivi. So nikawa najiuliza, nilijiuliza tu swali, hawa watu hakuna mtu ambaye maana huyo ni rubani yako juu. Hakuna mtu amemsimamia hapo na kiboko. Yeye amefundishwa na anafanya peke yake kwa ajili ya kile ambacho amefundishwa ili rais apate kuona. Haleluya.
Mm-hmm.
So hakungojea ashurutishwe, alasimishwe. Ni kitu amejifunza na akaonyesha kile ambacho amejifunza. Haleluya.
Amen.
Waamini wanakosa utiifu, muendelee, wanakosa nini? Waamini wanakosa nini mwendelezo ndani yao. Wanakosa mwendelezo wa kutii pasipo kushurutishwa. Yaani wanataka waweze kushurutishwa ndio mtu aweze kufanya. Haleluya.
Amen.
Mfano tumefundisha tukasema kwamba for example kuna baadhi ya nyimbo ambazo wakati umeshaanza kujua kweli hizo nyimbo unaona kwamba kweli hasiko sawa. Haleluya.
Amen.
So umefundishwa vyema, unahitaji kutii kile ambacho umefundishwa, lakini utakuta muamini bado anang'ang'ana kuziimba zile wimbo ambazo zinakinzana na kazi timilifu ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
So anataka washurutishwe ndio apate kutii, badala ya kujifunza na kuweza kutii pasipo kushurutishwa. Haleluya. Tuko pamoja.
Hallelujah. Amen.
First Timothy chapter 4 verse 6, mtu mmoja atusomee. First Timothy chapter 4 verse 6. Timotheo wa kwanza 4:6.
Timotheo wa kwanza 4:6 inasema, uwakumbushe ndugu mambo hayo,
Uwakumbushe ndugu mambo hayo.
nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu, na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata.
Ai, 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 ai. Ina ni nzuri sana bwana. Paulo alikuwa mtu wa nguvu. Hebu ni hata mimi nifike hapo nisome. Anasema First Timothy chapter 4 verse 6. So anasemaje?
Uwakumbushe ndugu mambo hayo.
So uwakumbushe. Timotheo, tunajua Timotheo alikuwa ni mchungaji. Haleluya.
Amen.
Alikuwa ni mchungaji wa kanisa hilo.
Alikuwa ni mchungaji wa kanisa, alikuwa ni kiongozi. So anaambiwa kiongozi mchungaji anaambiwa kwamba afanye nini? Awakumbushe. So kazi ya mchungaji ni kufanya nini?
Kukumbusha.
Kuwakumbusha. Haleluya.
Amen.
Uwakumbushe ndugu mambo hayo. So nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu. So mtumishi mwema wa Kristo Yesu anafanyaje? Anawakumbusha ndugu. Haleluya.
Amen.
So kuna siko clear. Kuwa mtumishi mwema wa Mungu unahitaji kufanya nini? Paulo anasema ukiwakumbusha watu. Haleluya.
Mm-hmm.
Kuwakumbusha watu unakuwa mtumishi mwema wa Kristo. Anasema na mzoefu wa maneno ya imani. Haleluya.
Amen.
Kumbe wakati ambapo unakumbusha watu kila saa unakuwa mzoefu. Haleluya.
Mm-hmm.
Unakuwa wewe ni mzoefu wa maneno ya imani. Maana hatimaye hata mimi naendelea kuwakumbusha watu, hivyo ndivyo maneno ya imani kwangu inakuwa mepesi. Haleluya.
Mm-hmm.
Naanza kuflow katika habari ya maneno ya imani. Anasema kwamba na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri. So neno la Mungu ni mafundisho mazuri. Haleluya.
Hallelujah.
Neno la Mungu si mafundisho ambayo inaleta watu kuhukumika. Si mafundisho ambayo inaleta condemnation, inaleta vitisho, watu wanatishiwa juu ya moto wa jehanamu. Hapana. Mafundisho ya Mungu siku zote ni mazuri, yale ulio yafuata. Haleluya.
Amen.
So Paulo akimshauri Timotheo, Paul alikuwa amejua vizuri kwamba Timotheo amejifundisha mafundisho yaliyo mazuri. Haleluya.
Hallelujah.
So hakuwa tu anamwambia kuweza kuwakumbusha watu. Alijua kwamba Timotheo amejifundisha mafundisho yaliyo mazuri. 2 Timothy chapter 2 1 to 2. Timotheo wa pili 1 mpaka 2.
Inasema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
So Timotheo anaambiwa na baba wa imani aliyemlea katika imani. Anamwambia uwe nini? Hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
Yes.
So mchungaji anafaa awe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
Yes.
Ehe.
Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, haya uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Haleluya. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi.
Amen. Wengi.
Hapo mbele ya mashahidi wengi ina maana kwamba wakati inamaanisha kwamba Paul, popote Paul alikuwa akienda mara yani kwa wakati wote walikuwa anatembea na Timotheo. Haleluya.
Mm-hmm.
So Timotheo angetembea na Paulo kila mahali. So wakati wote unaona Paul ametokea, unaona Timotheo maybe amebeba Biblia ya nani? Amempepea Paul Biblia. Kama alikuwa na back, unaona Timotheo na back. Haleluya.
Mm-hmm.
So alikuwa anatembea na yeye. So wakati Paul angeelezea Injili, wakati Paul anafundisha, mpaka anawekea watu mikono, wanalipuka, wanasema kwa roho, wanaongea kwa lugha, Timotheo yuko pale anashuhudia. Haleluya. So Timotheo alijifunza vyema kwa Paulo kwa sababu kila mahali Paulo angeenda, Timotheo alikuwa hakai mbali na yeye, alikuwa ana make sure anahudhuria mikutano za Paulo.
Amen.
So mbele ya mashahidi wengi, maanake kuna watu waliokuwa wanashuhudia Timotheo wakiwa pamoja na nani? Na Paulo. Maanake mashahidi hawa wanangojea kuona kila ambacho Timotheo atafanya kitakuwa kinamfanania Paulo. Haleluya.
Amen.
Atafanya mambo ambayo yanafanana na kile ambacho Paul anayafanya. Haleluya. So anasema na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Watakaofaa kuwafundisha sana na wengine. So kanisani tunataka watu wawe waaminifu wanapopokea mambo haya na wafae kuwafundisha wengine. Haleluya.
Amen.
Hufai tu kukaa kanisani mwaka na mwaka unafundishwa tu unakaa. Unafaa uwe mwanafunzi mzuri wakati unayapokea na wewe unaenda kuyapeleka kwingine. Haleluya.
Mm-hmm.
Tupanue injili. Si ati unapokea unatulia. Mwanafunzi mzuri ni ule baada ya kupokea na yeye anaenda kuwakabidhi watu wengine. Tuko pamoja?
Amen.
Usikalie injili.
Haya mambo mazuri ukiyapokea yanafaa ya kuchome ndani yako, yawake ndani yako, yachemke, uwe na shauku ya kusema na mtu. Haleluya! Una share na mtu, ya akikataa ni sawa, lakini bora unasikia kufungua moyo wako kwake.
Hallelujah.
Tuko pamoja?
Amen.
So Timotheo alijifunza kwa Paulo. Haleluya!
Amen.
Timotheo alijifunza kwa Paulo. So yale anasema yale uwakumbushe wengine. So mambo ambayo Timotheo alijifunza kwa Paulo, Paulo anamwambia mambo uliyojifunza kwangu na wewe uwafanye nini? Uwakumbushe wengine. Haleluya!
Amen.
Wengine akina nani? Kanisa. Tuko pamoja?
Mm-hmm.
Kanisa. So suala la kukumbusha ni la wakati wote. Suala la kukumbusha ni la wakati wote. Haleluya.
Amen.
So mchungaji anahitaji kuwakumbusha kanisa kila wakati. Unajua, by the way, kwenye kanisa ambalo ni la leo, mchungaji hawakumbushi watu sana. Akisema leo aseme kesho, anachoka. Kile kitakachotokea sasa kama watu hawafanyi ni nini?
Mm.
Vitisho, laana. Utapikwa na Mungu. Tuko pamoja? Si ni kweli?
Amen.
Lakini hapa unaambiwa uwakumbushe pasipo kuchoka. So suala la kukumbusha ni suala la kila siku. Tuko pamoja hapo? So ukiona tunakumbusha mambo hapa, vijana waamini wengine ni tofauti. Wakati unaendelea kuwakumbusha, unasikia mwingine anasema yani hakuna topic nyingine. Topic tu ni ile ile. Ama macho, si ni kweli?
Ah.
For example, kuna somo ambalo linasema nafasi ya kanisa kwa muamini ambalo linafundishwa Sunday asubuhi.
Mm-hmm.
Mko aware, si ni kweli?
Yeah.
Mnajua tulifundisha wakati mwingine? Au mnajua?
Last year.
Last year. Lakini kwangu mimi wakati nalisikia saa hii, kwangu naona kama ni mkeni kwangu, ni mpya kwangu.
Mm.
So unaona uzuri wa kukumbusha.
Aha.
Wakati linakuja usilichukulie kama kawaida vile ulivyolisikia. Chukua upya tena. Haleluya.
Amen.
Unalichukua tena upya. So unakuta linaelezewa, unakumbuka mambo humo ndani. So tunakumbusha mpaka tunakuwa wazoefu wa maneno ya imani. Tuko pamoja?
Hallelujah.
Ndio waamini wengine hawapendi. Sasa mtashindilia tu topiki moja. Ni utakatifu tu kwa imani. Hakunako pande nyingine kwamba ukikosea sasa Mungu anapika watu. So hao wanataka useme kile wanataka. Hawataki kukumbushwa mambo yale yale. Lakini kibiblically Biblia inashauri kwamba watu wanafaa kukumbusha mambo yale yale. Haleluya. Si mengine.
Amen.
Ndio nikasema Mungu haleti maelekezo mapya. Ni yale ambayo tumekuwa tukisisitiziwa kwamba tuweze kuyafuata. Haleluya.
Amen.
Tuweze kuyafuata. So suala la kukumbusha ni la wakati wote. Ni endelevu. Ni suala endelevu. Tuko pamoja?
Amen.
Tunakumbusha neno la Mungu. Tunakumbusha watu kwa habari ya neno la Mungu tunapowafundisha. Kitu kinachokumbushwa ni kitu kile kile. Yaani kwenye neno la Mungu, kitu ambacho tunawakumbusha watu ni kitu kile kile. Haleluya.
Amen.
Mnaweza kuwa mashahidi wangu kwamba huko nyuma kila mtu alikuwa akija anataka aje na kitu ambacho ni kipya. Si ilikuwa hivyo?
Mm-hmm.
Mtu unang'ang'ana kutafuta kitu kipya, unasema nimekuja na ufunuo mpya. So inaonyesha kana kwamba huu ufunuo hujawahi kuweko. Unajua watu wengi leo wakihubiri wanakuja na kitu kinaitwa ufunuo mpya. Anaeleza kana kwamba huo ufunuo hujawahi kuweko tangu Genesis. Tuko pamoja?
Mm-hmm.
Yaani tangu Genesis yeye ndiye ameleta ufunuo mpya. Ndio sababu tulikuwa tunafikia mahali mpaka unataka kuleta ufunuo ambao hauko kwenye neno la Mungu. Lakini unasema Roho amenifunulia. So wewe unaonekana umesiti viwango vya watu wengine. Yaani wewe mpaka Roho anasema na wewe direct hata mpaka kile ambacho akiwa kwenye neno lililoandikwa. Na ukifanya hivyo unasikia uko juu sana ya wengine. So kila mtu akija unasikia hapa kuna ufunuo mpya ambao nataka msikie. Hakuna mtu ameshawahi sema huo ufunuo. Haleluya. Kwako nachiona uko sawa, lakini Uko nje ya kile ambacho kimeandikwa. Haleluya.
Hallelujah.
Maneno ni yale yale, hatuleti maneno mapya. Yesu, maneno ni yale yale ambayo Yesu alifundisha watu. Haleluya.
Amen.
Ama ambayo Yesu alifundisha. So neno la Mungu linataka tuweze kuwa perfect. Hitimisha neno la Mungu ni tuweze kuwa perfect. Haleluya.
Amen.
Hitimisha neno la Mungu ni tuweze kuwa perfect. Wokovu naweza linganisha na mtu ambaye anajifunza gari. Wakati umeenda driving school inaweza chukua mwezi mmoja. Driving school inaweza chukua mwezi mmoja kama unajifunza. Unaenda practically, unaenda theory. Hivyo. So unaenda theory kidogo, unaenda kwa barabara, na kwa barabara usifikirie unashinda kwa barabara. Kwa barabara mwalimu anaweza chukua kitu kama nusu saa. Tuko pamoja kwa barabara.
Amen.
Kwenye theory achukue nusu saa. Haleluya.
Mm-hmm.
So unahitaji kuchukua 1 month kama unajifunza. So wakati unatoka pale ukienda kwa mtihani, instructor ama not instructor, ni yule ambaye anafanya nini? Anakufanyisha mtihani. Kila anachojua, number one, anajua vizuri wakati umetoka kwa shule haujajua gari vizuri. Unaona, haujajua gari vizuri. Sasa kila atafanya mtihani wake anapokufanyisha, ana kilicho kwenye mind, huyu mtu bado hajakuwa perfect. Si kama tuko pamoja?
Mm-hmm.
Huyu mtu hajakuwa nini?
Perfect.
Perfect. Sasa anaweza kuambia ingia kwenye gari. Kwanza wakati gari inakuwa pale, so anatarajia wakati utatokea huko atakupatia funguo. Akikupatia funguo, anatarajia uweze kuangalia gari lako vizuri kama miguu ziko zote. Anatarajia uangalie maybe kuna mtoto yuko ndani ya gari ametulia pale, ama kuna mnyama, maana si vizuri kanyaka mnyama. Sasa ukiingia kwenye gari, anatarajia uweze kuangalia zile side mirror, uangalie kuna kakioka hapa mbele, kila kitu kiko stable. Anaangalia ufunge seat belt. Haleluya.
Mm-hmm.
Sasa anataka kujua, je, unajua kustart gari wakati umekuwa kwa shule? Hiyo ni nini? Hii ni nini?
Nilikuwa nataka jaribu muone kama itawaka hapa juu inakaa tu kwa nyumba.
Weka hapa hii, hapo naona itaanguka. Sasa anataka tu kujua, je, unajua kustart? So wakati utastart, anaweza kuambia utoke hapa kwenye niko mpaka hapa kwa mlango. So anataka kujua kustart na kusimamisha. Hicho tu. Alafu anakuambia toka. Marks yako pate. Sasa ukitoka pale huwezi ukaendesha ama ukaandikwa kazi. Haleluya.
Mm-hmm.
Ndio umejifunza gari, umepata license, lakini bado haujakuwa perfect. Haleluya.
Amen.
Sasa unashauriwa baada ya kutoka kwenye shule, enda kafanya mazoezi. Enda kajikumbushe kile kile. Utajikumbusha kile ambacho mwalimu alifanya nini? Alikufunza. Si kuanza kuleta akili zako. Kuna mtu mwingine aliniambia ukishajifunza wakati sasa unatumia akili yako. Unahitaji kutumia masomo ambayo ulifunzwa. Haleluya. Sasa hatimaye unafanya mazoezi, ukijikumbusha kila siku ndio unaendelea kuwa perfect. Haleluya.
Amen.
Mpaka ile siku utakuwa perfect kwa barabara. Sasa neno la Mungu, wakati ambapo tumepokea wokovu, bado hatujakuwa perfect. Bado tunafikiri kama vile ambavyo tulikuwa tunafikiri kabla hatujaamini Injili. Haleluya.
Amen.
Sasa neno la Mungu hitimisho lake ni kila ambacho ulipokea kwa wokovu, uendelee kufundishwa hicho hicho. Unafundishwa daily. Chisoeshe neno la Mungu, kulowesha nia yako kila wakati. Chiloweshe, chiloweshe kila wakati mpaka hitimisho lake unakuwa mtu perfect uliyefaa katika huduma. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa pamoja.
Amen.
Mtu ukiambia dada acha kutufundisha hapa leo, anasikia msisimuko ndani yake. Vile atakavyoanza leo, sio vile atakavyomaliza. Haleluya.
Mm-hmm.
Leo ataanza na makosa kosa kwa maneno yake, anataja vitu vya makosa kosa, anakosea kosea. So anapofanya hivyo kila mara, hivyo ndivyo anavyoendelea kuwa perfect. Tuko pamoja?
Hallelujah.
Haleluya. So neno la Mungu linatutaka tuwe perfect, tufae kwa kazi njema ya Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuwe perfect. Ninataka tuweze kukamilishwa, tuwe watu thabiti. Haleluya.
Amen.
Nataka tuweze kukamilishwa, ama watu ambao wamethibitika, watu ambao wamethibitika katika kazi ya Mungu. Haleluya. So tunahitaji kufanya nini?
Amen.
Kukumbushwa kila mara, na kukumbushwa ni suala la mwendelezo. Tuko pamoja?
Hallelujah.
Tunajifunza kuhusu kumfuata Kristo. Haleluya.
Amen.
So neno la Mungu linataka tuweze kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Tuwe watu ambao hata ukiachwa peke yako, mafundisho ambayo yako kinyume na kile ulichopokea, kile ambacho umekuwa ukikumbushwa, yakija unatambua haya hayatokani na Kristo. Haleluya.
Amen.
So huwezi ukayumbishwa yumbishwa. Kuna wahubiri leo wana wasiwasi na washirika wao, anaona ukikaa mbali watakuletea mafundisho potofu. Ndio sababu anakuambia ukiona dhehebu fulani linakuja kutembea kwa mitaa likileta injili, wafukuze, hata usiwakaribisha kwa nyumba. Ndio maana watu wa Jehovah Witness wakitokea huko, kuna watu hawatakangi hata kuwasikiliza. Haleluya. Hata nilishangaa sana, nilikuta mtu mmoja na kaka kitabu kadogo ka wale wafuasi wa Jehovah Witness. Nikakasoma. Niliona kwamba kale ka kitabu kalikuwa tuna maandishi machache, lakini walikuwa wamezungumzia neema yote. Kale tu ka kitabu kalikuwa kamezungumzia neema. Kale mimi sisemi vyote, lakini kuna karatasi wanakwamba wamekakunja vizuri kama ka kitabu. Sasa kuna mtu alikuja nako kwenye nashinda, mmoja wetu. Nikamwambia leta nisome. Nikasoma, nikasoma, nikasoma. Nikakuta kila kimenenwa pale ni kwa habari ya neema ya Kristo. Haleluya.
Amen.
So ukijifunza vyema, huwezi ukakataa mtu anapokuja, lazima umsikilize. Ukishamsikiliza utaainisha huyu mtu anafundisha kweli ama hafundishi kweli. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja? So huwezi, watu wanasema hao ni wabaya, lakini sikiliza kwanza.
Hallelujah.
Sasa hiyo ukiwasikiliza utaona ni tofauti. Maana hapo nyuma tulikuwa tunaona kwamba si hawafai kulingana kile tulikuwa tumefundishwa. Lakini hata wewe wakaribisha wao hukusia mbali.
Karibishi.
Lakini wasikiliza kile ambacho wanakisema, unaweza utashangaa kuna neema iko ndani yao. Haleluya.
Amen.
Wanahubiri kwa habari ya neema, hata kama mimi kama wanachanganya changanya sijawasikiliza sana, lakini vitabu vyao hapo nyuma ningesoma nilikuwa na errors, yani nilikuwa naweka XX. Lakini kale nimekasoma majuzi niliona naweza kapea tick kwamba kanaongelea kwa habari ya neema ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Nikasema kweli. So neno la Mungu linahitaji kuliangalia kila mara. Tuko pamoja?
Hallelujah.
Tuliangalia neno la Mungu kila mara. Tuwe watu ambao tuko perfect. Si ati tunaogopa ati unajua naweza kwa kanisa fulani na washirika wangu, alafu injili ikihubiriwa huko waweze kunajisika, wawapatilishwe, waanze kufikiria vibaya. Ukienda na washirika mahali wakahubiri injili, ukweli ni kwamba washirika wazuri wanahitaji wawe na maswali. Haleluya.
Mm-hmm.
Hata kama watauliza huko, mtu ambaye anafaa kuulizwa ni mchungaji wao. Mambo haya tumefundishwa. Je, tunaweza tukatafakari pamoja? Tuko pamoja? Kwa sababu mhubiri wenu nyinyi mnaweza kuwa kila mmesikia kimefutia nafsi zenu.
Amen.
Hicho ndio Mungu anakusudia watu wote wapate kukipokea, lakini mhubiri wenu akawa anakipinga. So wakati mnaenda mtainua maswali, itamlazimu yeye arudi kukaa chini ajifikirie vyema. Haleluya.
Amen.
Si ni kweli? Na msinyamaze, muendelee kuuliza mpaka make sure ameleta jibu la kweli. Maana akiona watu, alienda na watu 10, watu hao wote kila siku wanasema hapana, mpaka tunahitaji majibu ya jambo hili. Kama alileti raha, wewe ni ujue tutapataje kujua mambo haya.
Hapo ndio mtajua amesimama wapi. Haleluya. Maana kama ni mambo ya kweli, itamlazimu yeye arudi kwa yule mwalimu aliyefundisha kule, aanze kumfundisha yeye, alete majibu, awambie ni kweli kilichofundishwa huko ndio kweli. Maanake ninachowaambia mimi, tukitafakari vyema. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Najua hiyo ndio kitu ambacho wengi hawezi wakafanya kabisa. Wanafikia hitimisho kwamba kile nimekufundisha ndio mwisho, hakuna kingine. Haleluya.
Wakali.
Wengine ni wakali.
Wengine ni wakali. Ukijaribu atakwambia wewe hata uoni una akili. Wewe uliona hizo vitu zilihubiriwa huko nini na nini na nini. Watu wanahitaji kuochi, si ndio? Yaani kujiochi, kuochi maneno hayo kwamba yanakaa aje. Haleluya.
Amen.
By the way, nimejifunza kwamba neno la Mungu tunahitaji kuliochi. Watu wanahitaji kuwa na maswali. Hata kama haya maswali yataonekana kwamba yanaleta watu kupingana, watu kuweza kukinzana. Hivyo ndio vizuri, ndio mtafikia hitimisho ya kile cha kweli. Haleluya. Ndio tunaona kanisa Paulo ukisoma Matendo ya Mitume 15 unaona kwamba kulikuwa na swali, swali hilo likaleta shida kabisa, ikabidi kwamba Paulo na Barnaba waende Yerusalemu kwenda kujadili zaidi. Na walijadili kwa muda mrefu, kukawa na hoja tatanishi, kila mtu analeta hoja, huyu analeta hoja, kukawa na ubishi hapa na pale, lakini hawakuwa wanapikana, walikuwa wanatafuta kweli. Hoja za maandiko tunasoma Mwanzo mpaka Malaki, tunataka kujua hizi hoja za watu wanaambiwa lazima watahiriwe ndio waamini watu wa mataifa, ni kweli? So walileta hizo hoja, mwishowe wakafanya nini? Wakaamua kile waliamua. Haleluya. So ni vizuri watu ku exercise fundisho.
Amen.
Je, tunakubaliana? Usipelekwe tu kama kondoo anaenda kichinjioni. Unahitaji kuwa na maswali kwa kile ambacho unaona kabisa kinakinzana na kile ambacho Kristo amefanya. Haleluya.
Amen.
Na Mungu hajatutaka tukule kila kitu. Mungu anataka kile ambacho tulipokea. Kama kingine kinakuja kukinzana na kazi ya ukombozi, unahitaji usiruhusi kule. Usinyamaze uende kimya kimya. Unahitaji kuoji, unahitaji kuwa na maswali, kwa sababu kinapingaje kile ambacho kimenipatia wokovu wa milele. Wewe unakuja kuniambia lazima niongeze matendo ndani, umeyatoa wapi? Haleluya.
Amen.
So katika hali ya kuochi ndio huwa mnafikia hitimisho. Tuko pamoja?
Hallelujah.
Yeah. Mnafikia hitimisho, mnakubaliana sasa. Maana kama hoja za neno la Mungu zimekuwa ni nyingi za kweli, itabidi unyenyekee tu na useme kweli na kubaliana kile neno linasema. Haleluya.
Hallelujah.
Maana watu wengine wanakinzana, wanapinga kile ambacho neno linasema, wanajaribu kuleta hoja za ndotoni, wanajaribu kuibua vitu ambavyo wameona kwa maono. Wengine wanasema nilisikia sauti. So wanaleta vitu ambavyo ukiviangalia kwenye neno la Mungu uvioni. Unahitaji kusimama imara ubaki katika neno. Haleluya.
Hallelujah.
Usishawishiwe na sauti ati oh, niliona ndoto, ndoto inasema hivi na hivi. Mmoja anakuambia ndoto inasema wanawake wasivae longi, zile trosa. Ndoto ndio imesema. Lakini je, tukirudi kwenye neno linasema hivyo? So neno ndio linapaki our standard. Haleluya. Ndio linapaki hitimisho letu.
Amen.
Mwanzo 2:18. Mwanzo 2:18.
Mwanzo 2:18 nasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Nitamfanyia msaidizi wa
Kufanana naye.
Kufanana naye.
Oh. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Aya, soma 1:20 na Mwanzo 1:26.
1:26 nasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Unajua hapa kama umeona kitu, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki. So Mwanzo anasema tumfanye mtu. Haleluya. Tumfanye mtu. 27 tutasikia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, Mtu ambaye amesema na tumfanye mtu. Kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Lakini statement ya kwanza Mungu akasema tumfanye, akafanya mtu.
Mtu.
Haleluya.
Mm.
Hatutachambua hiyo kwa leo, lakini paki na maswali, upaki na
Wakiwa na nani? Niliguza hapo nikakumbuka. Tulikuwa tunaulizana kwa nyumba na Agnes siku ingine. Anasema hapa tumfanye wakiwa na nani?
Hata mi nishajiuliza hiyo swali.
Na tumfanye mtu. Acha tuache hiyo kwanza. Sasa hapa Genesis chapter 2:18, Genesis chapter 2:18 tunaona kwamba mwanadamu, yani si mwanadamu aliyemtafuta, aliyetafuta msaidizi, aliyetafuta usaidizi kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kulingana na Genesis chapter 2:18, si mwanadamu aliyetafuta usaidizi kwa Mungu. Tuko pamoja? Si mwanadamu, maana anasema Bwana Mungu akasema si vyema huyo mtu awe pekee. Unaona? So si ni Mungu aliyeona, si mwanadamu aliyetafuta msaada. Tuko pamoja?
Amen.
Si mwanadamu aliyetafuta msaada kwa Mungu, bali ni Mungu aliyeona vyema. Tuko pamoja? So Mungu alikuwa na mpango huo tangu mwanzo. Mungu alikuwa na mpango huo tangu mwanzo wa kumfanyia mwanadamu msaidizi wa kufanana naye. Haleluya.
Amen.
Ni mpango wa Mungu tangu mwanzo mwanadamu awe na msaidizi ambaye anafanana, atafanana naye. Ni Mungu aliyeona, ni Mungu aliyekuwa na mpango huo tangu mwanzo wa kumfanyia mwanadamu msaidizi. Na huyu msaidizi anasema awe msaidizi. Sasa ona, huyu msaidizi huyu ni ule wa mfano na sura yake. Haleluya. Yaani huyu msaidizi unachukua mfano na sura yake.
Amen.
Haleluya. Bwana Mungu akasema si vyema huyu mtu awe peke yake, tumfanyie msaidizi wa kufanana naye.
Hallelujah.
Manake mwanadamu anahitaji mtu msaidizi huyu achukue sura ya huyo msaidizi na mfano wa huyo msaidizi. Haleluya.
Amen.
Mfano wa huyo msaidizi. Sasa ona, msaidizi ambaye anazungumziwa, nataka kuwe makini. Msaidizi ambaye anazungumziwa kwenye Mwanzo 2:18 kwamba si vyema mwanadamu awe peke yake, tumfanyie msaidizi. Huyo msaidizi ndio huyu ambaye Mungu anazungumzia kwenye Mwanzo 1:26. Haleluya. So mwanadamu anahitaji msaidizi kutoka kwenye Mwanzo 1:26. So mpango wa Mungu ni tufanane na yeye. Haleluya.
Hallelujah.
Mpango wa Mungu ni tufanane na yeye. Mpango wa Mungu ni tufanane na yeye. Anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Haleluya.
Amen.
So mtu ambaye mwanadamu alihitaji kwenye maisha yake ako kwenye Genesis 1:26. Mwanadamu achukue msura na mfano wa huyo mtu aliye ambaye Mungu anazungumzia kwenye Genesis 1:26. Haleluya.
Amen.
Romans chapter 8:29. Romans chapter 8:29. Warumi 8:29. Ngaje Swahili ndio ni version hapo huwa inasema ileti picha nzuri sana, lakini kuna sura kuna Biblia kama Habari Njema. Nafikiri Habari Njema huwa inaeleza vizuri sana. Na King James sijui inasemaje hapo. Huwa tunaweza somewa.
Warumi 8:26 inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
With groanings that
Soma kwingine
Warumi 8
29.
29 inasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Mm. Mm. Yeah. So tangu mwanzo Mungu alitaka tufanane, tuchukue sura na mfano wa nani?
Mwanao.
Wa mwanawe. Haleluya.
Amen.
Tuchukue sura na mfano wa mwanawe tangu mwanzo. So hili ni jambo la tangu mwanzo. Huu ndio mpango wa kutoka awali. Huu ndio mpango ambao Mungu alikuwa nao tangu mwanzo. So Mungu alitaka Adamu achukue mfano na sura ya mwanawe. Tuko pamoja?
Amen.
So ni mpango wa Mungu tangu mwanzo, si part B. Ati kwa sababu mwanadamu akakosea ndio Mungu akataka hiyo. Alitaka mwanzo hata kabla mwanadamu hajakosea. Kabla ya dhambi, mpango wa Mungu ilikuwa ni mwanadamu achukue mfano na sura ya mwanawe. Haleluya.
Hallelujah.
So hakuna kitu kilichotendeka ndio Mungu akaona hivyo, hapana. Si kwamba kuna kitu fulani kilitendeka ndio Mungu akaona hapana, ni vyema sasa mwanadamu achukue mfano na sura ya mwanangu. No, no, no. Yesu ndiye mfano wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Yesu ndiye mfano na sura ya Mungu ambayo alitaka tuwe. Haleluya.
Mm-hmm.
Yesu Kristo ni sura ya Mungu na mfano wa Mungu ambayo Mungu alitaka na sisi tuwe. Haleluya. So Mungu alitaka tangu mwanzo tuchukue sura na mfano wa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ili tuweze tufananishwe naye, tuweze kufananishwa na Yesu Kristo. Haleluya.
Hallelujah.
Picha ya Kristo ndiyo picha Mungu aliyo nayo kwetu. Picha ya Yesu Kristo ndiyo picha aliyo nayo Mungu kwetu. Mungu anataka ama tangu mwanzo alitaka wanadamu wote wapate kufanana na Yesu Kristo. Ni saa ngapi kwa hiyo saa?
Saa 12 na 30.
Acha tuchukue tu only 10 minutes alafu tukamilishe. So picha ya Mungu kwetu ni nani? Yesu Kristo. So Kristo is our standard. Hallelujah.
Amen.
Yesu ndio standard yetu. Tunajipima kwa Yesu Kristo. Hatuna kipimo kingine. Kipimo chetu, kioo chetu ni Yesu Kristo. Unataka kujitazama, unataka kujiona, mtazame Kristo. Haleluya.
Amen.
Unataka kujijua vyema, jifunze Kristo. Ukijifunza yeye, hivyo ndivyo utazidi kujijua. Kwa pamoja.
Amen.
Waefeso 1:4. Kitabu cha Waefeso 1:4.
Waefeso 1:4 inasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Hicho ndio mpango wa nani? Wa Mungu. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu alitaka tufanane naye. Haleluya. Na hayo ndiyo mapenzi ya nani?
Amen.
Ya Mungu kwetu. Haleluya.
Hallelujah.
Alitaka tufanane naye, alitaka tuwe mbele zake watu wasiokuwa na hatia, watu wasiokuwa na mawaa. Na hicho tunachokisema leo, Yesu alikitimiza katika ufufuo wake. Wote waaminio wamechukua mfano na sura ya Yesu Kristo. Manake mbele zake Mungu hatuna hatia, hatuna mawaa. Haleluya. Na haya mambo yote ni kwa imani.
Amen.
Tuko pamoja. 2 Corinthians chapter 4 verse 4.
Hallelujah.
2 Corinthians chapter 4 verse 4.
2 Corinthians chapter 4 verse 4 inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Kristo aliye sura ya nani?
Ya Mungu.
Yake Mungu.
So kila Mungu anazungumza kwenye Genesis chapter 1 verse 26, alikuwa anazungumzia kuhusu Kristo. Haleluya. Wewe unajua ndani ya Kristo sisi tumetokana na Kristo. Haleluya. So kama Kristo hayuko, manake kanisa alipo.
Kanisa ambalo litachukua mfano na sura ya Kristo haliwezi likakuweko. Perfect church halitaonekana. Haleluya.
Mm-hmm.
So tunakuwa perfect church, kanisa ambalo limechukua mfano na sura ya Kristo kwa sababu tunaamini katika ufufuo wake. Haleluya. So tunaona kwamba Yesu ndiye sura ya nani?
Hallelujah.
Sura ya Mungu. Tuko pamoja? Yesu ndiye sura ya Mungu. Yesu ni sura na mfano wa Mungu. Yesu ni sura na mfano wa Mungu. So tunajitazama katika yeye, tunajitazama katika yeye. Waefeso 5:1.
Waefeso 5:1 nasema, hivyo mfuateni Mungu
Hivyo mfuateni Mungu
kama watoto wanaopendwa.
kama watoto wanao.
Pendwa.
So wakati tunaona hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wanao.
Pendwa.
So kwenye our mind, katika nia zetu tunafaa tuwe na mtizamo kwamba sisi ni watoto wanaopendwa.
Pendwa.
Haleluya.
Hallelujah.
Usifike mahali ukasema Mungu anakuchukia, hata licha kuwa unapitia changamoto. Maana watu wanafikanga tu mahali wanakeuka tena. Mungu, kwani huoni? Kwani mimi ndio unanichukia sasa kwa watu wote? Siku zote kwenye nia yako jua kwamba Mungu anafanya nini?
Nakupenda.
Anakupenda. So kufanana na Mungu ni katika Kristo Yesu. Sisi tunafanana na Mungu katika Kristo Yesu.
Yes.
Nje ya Kristo hatufanani na Mungu. Tuko pamoja?
Amen.
So tumefananishwa naye kwa kusaliwa naye. Tunafananishwa na Kristo kwa kusaliwa naye. Mnajua Kristo alimesaliwa mara ya pili katika ufufuo wake. So ni katika ufufuo wake tumefananishwa naye. So tunachukua sura ya Mungu, mfano wake kupitia Yesu Kristo. Ndio sababu anasema kama yeye alivyo na sisi tuko hivyo hivyo hapa duniani. Haleluya.
Amen.
So tunaishi katika nia, sisi tunaishi katika nia ya Kristo. Haleluya.
Hallelujah.
Kipimo chetu ni Kristo. Kipimo chetu ni Kristo. Hatuna kipimo zaidi ya Kristo. Kipimo chetu ni nani? Ni Yesu Kristo. Hatuwezi tukajipima kwa mambo mengine, sheria za Torati, hatuwezi tukajipima kwenye madhaifu yetu, hatuwezi tukajipima kwenye kufikiri kwetu. Tunajipima katika Kristo Yesu. Imefika saa ngapi?
6:35.
Haya, nimebakisha dakika 5. First Peter chapter 2, 21 to 25. First Peter 2, 21 to 25.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:21
Na 20 mpaka 25.
inasema, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia
Yes. Akawaachia nini?
kielelezo, mfuate nyayo zake.
Kielelezo. Tufuate nini? Nyayo zake. So tumesema Yesu ndiye kipimo chetu.
Yeye hakutenda dhambi, wala ila haikuonekana kinywani mwake.
Yes.
Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano.
Lakini waamini leo akitukana unafanya tu chini mpaka urudishe ndio usikie umeridhika.
Alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
Alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, dhambi zetu,
Yesu alichukua nini? Dhambi zetu.
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki.
So ona, si dhambi imekufa, lakini sisi ndio wafu kwa habari ya nini? Ya dhambi, na tunakuwa hai katika Kristo Yesu.
Na kwa kupigwa.
So by si dhambi ati imekufa. Sisi ndio tumekufa katika dhambi. Haleluya. Na maana hatukukufa tukaishia kule, tulifufuliwa pamoja na Kristo. Amen. So sisi tulikufa kwa habari ya dhambi, tumekufa.
Amen.
Kwa habari ya dhambi tumekufa. Maanake dhambi haina nguvu kwetu. Haleluya.
Hallelujah.
Maanake hatuwezi hesabiwa dhambi tena. Hakuna kipimo cha sisi kuhesabiwa dhambi. Kwa habari ya dhambi tumekufa. Hebu niwaulize, maiti, mtu akifa unaweza utamhesabia nini sasa? Na tayari amekufa. Utasema aliamka hapa akakosea tena. Sasa amekufa kwa habari ya dhambi. So yako tu. So tunakuwa hai Kwa habari ya Kristo Yesu, kwa habari ya haki. Ehe.
Na kwa kupigwa kwake mliponywa.
So kwa kupigwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo tulifanya nini?
Tuliponywa.
Tulipona, tuliponywa. So Yesu ni nini? Kielelezo chetu. Mahali Yesu alipopita, nasi tunaweza kufanya nini? Kupita. Haleluya.
Hallelujah.
Kama Yesu ni kielelezo chetu, tunafuata nyayo zake. Popote anapita na sisi tunafanya nini?
Tunapita.
Tunapita. So mahali alipopita na sisi tuna uwezo wa kupita pale. Kama alipitia mateso akavumilia, tunaweza kuvumilia na sisi. Kama alitukanwa na hakurudisha, na sisi tunaweza tukatukanwa na tukakosa kurudisha. Haleluya.
Amen.
Ama ukikosea unatafutanga ka message yako, umeandikiwa message unakasana tu hii mpaka siwezi nyamaza. Hii tu mpaka ajue hata mimi niko hapa. Narudisha hii. Kama Yesu hakurudisha matukano, wewe unashauriwa unafuata nyayo za nani? Yesu ni kielelezo. Mtazame nani?
Yes.
Sasa unaweza ukatusiwa ukafanya nini? Ukaendelea na shughuli zako kulitazama neno la Kristo. Unajua shida watu wakitukanwa wanatoa mtizamo kwa neno la Mungu, wanaanza kujitazama, kwani ulinionaje? Yeye ni nani kusema haya mambo? So unaanza kufikiria nje ya neno la Mungu, alafu mwisho unasikia no, usivumilie. Huyu anahitaji ajue wewe pia uko. Hebu chora.
Ngome inaanza.
Wakati unaandika na anafanyaje? Anarudisha. By the way, mimi Mungu amenisaidianga vitu zingine kweli. Mimi ukiniandikia message hata kama imeniudhi, mara mingi huwa sirudishi kwa sababu nikirudisha ninajua vizuri na wewe utafanya nini? Utarudisha nyingine. So tutaanza majibishano. So kila huwa naona vyema ni kufanya nini? Just quiet. Kuendelea kusonga mbele. Haleluya. Mimi watu wengi waliniandikia message, watu waliniandikia message za uchungu sana, watu kadhaa.
Amen.
Watu ambao nawajua wazuri sana. Lakini wakipatilika wanakuandikia message mpaka unakaa chini unasema kai. Lakini nilibaki kusema ni sawa tu. Tusonge mbele Bwana. Ehe. So mahali Yesu alipita nasi, si tumeambiwa hapo. Alipotukanwa. Eh? Hebu unaweza umefunga hapo ama?
Andiko.
Anasemaje?
Kwa sababu ndio mliyeitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, hakutenda dhambi,
Yeye hakufanya nini? So hata sisi kama Yesu hakutenda dhambi, ni lazima tutende dhambi. Ha? Kuna mahali uliambiwa lazima utende dhambi. So kama yeye hakutenda dhambi na tunafuata, sasa sisi tunaweza ishi bila kutenda ama ujui? Inawezekana tukaishi bila. Basi Yesu alikuwa mwanadamu na alikuwa duniani. Kwani kwenye Yesu alikuwa Shakahola kwenye watu hakuna? Si Yesu alikuwa tu kwenye watu wako, wenye wanamchukia, wenye wanasema yeye ni mtoto haramu. Alikuwa tu humo ndani. Na kwanza zaidi ya yote Yesu alilelewa na baba ambaye hakumzaa. Eh? So kama hakutenda dhambi na sisi tunaweza tukaishi bila kutenda dhambi. Ehe.
wala ila haikuonekana kinywani mwake.
Hila haikuonekana katika kinywa chake. Ehe.
Yeye alipotukanwa
Yeye alipotukanwa.
hakurudisha matukano.
Wewe ukitukanwa unarudishanga matukano. Kwanza mimi najua ukitukanwa unatafutanga tu lile bomu.
Na kumnyamazisha.
Unasema mimi nataka nimnyamasishe mara moja. Leo naambiwa nyayo zake tuko nazo pamba kwa pamba. Musa amekutukana kwa nyumba. Unasema huyu atajua hata mimi niko hapa. Unatafuta kombora, unampika tu kichwa mka. Mpaka mzaa anasema huwi. Naye mzaa anasema sasa na mimi nataka kutafuta lile nzito niangushe. Akiangusha na wewe unatafuta tena. Wazao na mimi nataka yaani mpaka kila mtu anatafuta maneno ya kumake sure inamuuma mwingine. Kwa waamini ni tofauti, hatufai kufanya hivyo. Eh?
Alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
Yes, haleluya. Tunapopitia mateso kwa sababu ya Injili, hatufai kuogopa. Tunahitaji kujikabidhi kwa yeye aliyetuita. Haleluya. Unajua kama mfano kanisa linaweza likapitia hali ngumu. Watu Wanakeuka kanisani, watu wanakuwa kwa vikundi vikundi, wanaongea kinyume, wengine wanatoka. Watu wanahitaji kufanya nini? Kujikabidhi tu kwa yule ambaye aliye waita. Kumtazama nani? Unajua unaweza hubiria watu ukawapenda, lakini bado wakakugeuka tu kanisani. Watu unaowaombea kila siku ukakuta wanakuongelea kinyume. Hata hilo kanisa najua kuna mahali linaenda, nawaambieni. Na anakuja kanisani Jumapili, wakitoka wanaongea tofauti. Yaani hata ukisikia na wewe kabisa unawaombea. Nataka kujua leo siendi Sunday. Nataka ama nikienda naenda tu kukaa nitulia. Kuna mahali nitachangia. Nataka kujua watafanya nini. Lakini hawa watu unawaombea, unawafundisha, unawatakia mema, lakini outcome ikija, matokeo yenye unasikia kipita kwa masikio, mpaka unasema kule watu na meno. Lakini ufanye nini? Unamtazama Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wahubiri wachungaji tunashauriwa licha hata watu watoke kanisani, baki kumtazama Kristo. Haleluya.
Amen.
Ukifocus kwa watu uta lose control na utafunga huduma useme sioni watu, wacha ikae. Ukimtazama Kristo bado anakutia moyo, anakuambia endelea mbele. Haleluya. Hata ukipaki peke yako, just pray.
Amen.
Tuko pamoja. We pray. Wewe unafikia by the way, kazi ya Mungu si ya kuongozana kwa nyumba. Ni ngumu, yani ina challenge zake. Wewe unacheza Sunday, umekuja Sunday mchungaji umevaa suti na kola yako vizuri, umebeba na bag za Biblia, unakuja kanisani. Alafu unafika kanisani, hata mama wa kwako, mke wa kwako na watoto waoni. Na uliacha kama wanakaa wanajiandaa. Waoni. Unaangalia viongozi kanisani hawachi. Unaangalia waamini kanisani hawakuchi. Kai, saa ngapi saa hiyo? Saa 2, saa 3, saa 4. So ukiwa mwepesi utafanyaje? Hawa watu ni wajinga sana, sita siti kuwapembeleza, nafunga mlango na kufuli. Sunday wakicha wataangalia wakwenda. Nachukua vitu za kanisa unauza, ama unasema sasa hawa nitawatesa, na ama hapa nasafiri mpaka Western kwenda kuhubiri huko, wajipange wakaiti hao. So si mchezo, by kazi ya huduma si mchezo, inataka kumtazama nani? Kristo. Alafu inamaliziaje?
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Yes, nataka tumalizie hapo kwa sababu ya muda. Tusimame.